Baba, kwa nini umekatisha uhai wangu? Baba, pesa zimekufanya uniue? Kwa hili utalilipia.
Kuanzia leo maisha yako yatabadilika, na hapa ndipo litakapokuwa kaburi la mtoto wako. Mweke chini.
Sabunye Baka. Nasema manganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. Hey, kwenye kona za mtaa anaficha yodo. Nasema mganga huyo.
Ah, wapi wapi? Rudi. Njoo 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 njoo. Njoo. Njoo mwenyewe.
Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka yote. Hata yako, hata yako. Mle huyo mganga anataka.
Haya, ulikuwa unataka kunikimbia uende wapi?
Mimi nakimbia? Mimi sikimbii, mimi nakimbiwa. Ni basi tu mizimu wa mamani ilikuwa inaniongoza hapa.
Ya umamani eh? Asubuhi nimekuja kufuata hela ya kula.
Asubuhi yote hela ya kula na kilinga chenyewe sijafungua mwanamke kweli. Utaniua sasa.
Tuachane na hayo kwanza, na mambo ya kula. Kuna mchongo hapa.
Mchongo?
Kuna mtu namdai pesa yangu, hataki kunipa. Nimempelekea polisi. Sungu sungu, sio kina nani, hataki kunipa. Kwa hiyo hapa nimekuja, mguu wako mguu wangu, twende mpaka kwake.
Unajua hizo shughuli sifanyi. Huu ni wito. Naongozwa mimi. Hizi ni kazi kama kazi nyingine. Huwa sifanyi kabisa. Ila kwa sababu ni wewe, mke wangu, nyumba ndogo yangu, utamu wangu, mwanamke wangu, tutaenda. Nakwambia tutaenda. Huwa sinapandisha, sasa nitashusha. Huyo atalipa. Yaani nitafanya timbwili pale. Yaani ile naingia pale. Namna nitakavyoingia pale, nitakavyofanya pale, atalipa.
Twende ukapandisha huko.
Ah, subiri nipandishe kidogo hapa. Acha kidogo. Nifanye kidogo hapa. Twende. Atangulia twende. Au acha tangulia mimi. Nitapajua mimi. Nitapajua.
Sio huko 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 huko.
Mimi simu inakuwa na nini? Na nini?
Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka yote, hata yako, hata yako. Mganga huyo, mganga anataka kubwa. Mganga huyo, mganga anatisha kwa vituko. Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. Mganga hataki tembele.
Madam, uliniambia kwamba nikifanya nilichokifanya kila kitu changu kinaenda kuwa sawa, lakini mbona nimefanya lakini bado mambo yangu hayajawa sawa? Yaani siri mbivu naambulia maumivu. Ni kwa nini madam? Na uliniahidi.
Njia uliochagua si njia sahihi. Inahitajika uwe mvumilivu sana. Hivyo basi, subiri ndani ya wiki chache sana, kila kitu kitakaa sawa.
Madam, sasa nitavumilia mpaka lini?
Na sasa ni wiki ya tatu. Nitavumilia mpaka lini? Mimi madam, kuna watu walinisumbua. Kuna watu nataka niwaoneshe mimi ni nani. Na videmu mimi vilinisumbua. Viliniambia mimi nanuka mkojo. Nimelifanya hili swala kwa maumivu makubwa mno. Nataka ni mimi nikifika pale kitambaa cheupe nikiingia watu washangilie. Niinue mikono juu kitambaa cheupe, bosi kaingia. Sasa kwa nini unanikatili wakati nimeshafanya kila jambo nililokuwa nalolitaka nimefanikisha? Ni kwa nini hili swala linakuwa gumu?
Utajiri si lele mama. Acha pupa, kila kitu kitakaa sawa.
Sabunye paka. Nasema manganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. Hey, kwenye kona za mtaa anaficha yudo. Nasema mganga huyo.
Gonga. Onyesha kibri. Kibri.
Hela yangu unanipa unipi?
Sasa shoga yangu ndio nije na mganga.
Shoga yangu kwenye pesa nataka changu.
Anatufaa kabisa.
Nipe changu.
Wanyama wanafaa.
Wewe vipi?
Ila hapa nilipo na nusu.
Bibi, ulipokuja kuchukua ulichukua nusu? Ulichukua nusu?
Basi nyingine ipo ndani.
Chapu. Haraka.
Penzi. Penzi. Habibi mapenzi. Hii ndio nusu huo mzigo wetu tuliojia. Mizimu ya umamani na ubabani tumekuja nayo hapa kweli. Yeah.
Asubuhi nilivyokuomba hela ya chai ulinipa?
Hebu ni hakika.
Nipe. Hebu nipe hapa.
Shoga yangu, ndio tena mganga kweli jamani.
Nenda zako. Tuondoke zetu.
Sabunye paka.
Changanya njiani huku.
Nishavurugwa.
Jumamosi kapu limejaa maneno, macho yake yamekolea.
Sawa. Nina jambo lingine nyeti kabisa. Jana nilivyolala nyumbani kwangu, kuna mauzauza makubwa sana yamenitokea. Nimemuona mtoto wangu kabisa kanitokea, ananiambia maneno makubwa sana. Unanisaidiaje hili swala? Maana amenipa maneno ya vitisho sana.
Kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako ninakijua. Kuwa na subira, subiri hizi wiki chache. Kumbuka utajiri una mambo mengi sana. Mvumilivu hula mbivu.
Madam, kama nimeweza kuvumilia ndani ya wiki 3, basi huu muda mchache sishindi kuvumilia. Naomba ufanye kama ulivyoniambia. Nje ya hapo tutaonana wabaya.
Unajua ukivaa hizo nguo unapendeza. Hey, unakuwa kama Diamond afu unakuja kama Jux hivi yani.
Hebu acha kunichocha wewe. Acha kashifa. Acha unafiki mwanamke. Unabadilika lini wewe? Yaani nguo za kazi hizi nikafanya kama Chibudenga, Chibudi, kina Jux, African Boy hivi. Na Mausinga, nguo za ofisi. Unadharau ofisi?
Wewe tena.
Unanitengeneza? Sema una shida gani? Na kujua kuna kitu nataka, unataka nifanyie nini? Sema.
Kuna bonge dili. Yaani hilo dili lile cha kwanza cha mtoto kile. Dili la maana.
Nini? Rudia hapo. Cha nini?
Cha mtoto.
Cha nini?
Kuna bonge dili cha kwanza cha mtoto.
Kile cha nini? Hapo hapo. Sitaki dili zako za shilingi 1000 mimi 2000 hapa mimi. Beba mizimu ya ubabani na umamani hapa mimi. Nilipandisha kila kitu hapa. Nilishusha nikapandisha tukaenda pale. Tena aibu hapa. 2000 mimi. Mimi nafanya tu, naongozwa, nishasema naongozwa, mimi nasaidia watu. Sio kudai madeni. Nafanya kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Ndhalilisha sifanyi.
Hiyo 2000 uko nayo wewe?
Sifanyi.
Kuna bonge dili. Yaani hilo dili lile cha kwanza cha mtoto kile. Dili la maana.
Umesema kiko wapi? Nilijua tu. Shida gani? Dili gani?
Nisikilize, hili sio la 2000. Kuna mwanamke mimi namdai 50,000 baby. 50,000 eh.
50,000?
50,000 baby.
50,000 kidogo kunaendeka.
Yaani hiyo tunaenda tunachukua 50,000 afu nakupa yote.
Eh?
Eh.
Ah, bwana usiseme hivyo. Wewe unajua mimi udhaifu wangu ni huo jamani. Usiseme hivyo. Sema maneno hayo. Unajua mimi malaria hainiui. Yaani mimi chini. Mimi kitakacho nibeba ni wanawake.
Kwa hiyo baby, hapa twende zetu.
Sasa kwa masharti. Nipewe kwanza yote ndio nikafanye kazi. Sio kuna nini kutengenezwa hapo na nini unanipelemba pelemba hapa paka mafuta kwa mgongo wa chupa baadaye nikose mimi. Nipewe yote ni enjoy zangu niende na atalipa.
Usijali, yote utapata, twende.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Tangulia tena.
Nadhani anaponya nini? Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo, mganga anataka yote, hata yako hata yao. Mganga huyo, mganga anataka kubwa, mganga huyo, mganga anatisha kwa vituko. Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo, mganga hataki tembele,
Twende.
Mganga huyo, mganga anataka mchele, anasahau waliomweka mjini. Sikilizeni kidogo, lakini moyo usimpe. Kabla hujamwaga poki, jiulize mara ngapi alikusaidia kweli. Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo, mbwa hata yako hata yao. Mganga huyo, mganga anataka kubwa, mganga huyo, mganga anatisha kwa vituko. Nasema mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo, mganga.
Tulia. Nyumba nzito sana hii. Hii nyumba nzito sana hii. Sogea. Sogea. Nenda kagonge. Nenda.
Nimekuja hapa kwako. Mara kwanza nilikuja ukaniona mimi mpuuzi. Na nilijua tu wewe una mdomo. Nikija na polisi lazima utawashinda. Sasa leo nimekuja na kiboko chako hicho.
Umeshindwa kufanya kazi zako kilingeni kwako. Umeamua kufata watu majumbani kwao.
Lipa madeni ya watu wewe. Kichwa kama pasi ya mkaa.
Kwa hiyo ndi kazi mizimu imekutuma kufata madeni kwenye nyumba za watu. Eh? Sasa naomba unisikilize. Tutaonana mimi na wewe mtu mbili.
Unavyokuja kukopa kwangu, utaweza kulipa? Vitenge vya 50,000 utaweza kulipa? Kimekushinda, nitarudi tena.
Sikulipi duniani na wala sikulipi ahera, na kunifatafata nyumbani kwangu marufuku. Naomba ondoke, ondoka.
Yuko wapi?
Tuondoke.
Ile wapi? Hajalipa.
Tuondoke jamani.
Acha kufanya kitu hapa. Niyashushe hapa. Nishushe nipandishe. Acha nishushe kitu hapa. Nishushe kitu hapa. Au nikibebe hiki kibanda.
Mbona ulipokopa hapo ulikopa mnyonge?
Nipabebe hapa. Sasa beba mimi hapa. Nikaongea na mizimu ya ubabani. Maana mama naona ameniangusha kidogo. Twende.
Sabunye paka.
Ndugu yangu, natumaini wewe na mume wangu ni marafiki wakubwa. Kwa nilikuwa naomba leo usinifiche kitu chochote kile ambacho unakifahamu kuhusu mume wangu. Sio, umenielewa? Yaani kila kitu ambacho unakifahamu kuhusu mume wangu leo naomba uniambie, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa ni mtu ambaye unajua kila kitu alafu mnanizunguka kama vile mtu ambaye sieleweki.
Hamna ninachokijua kuhusu mume wako.
Hivi inawezekanaje ukaniambia hujui chochote kuhusu mume wangu wakati kila siku mimi nikilala ninayekuota ni wewe, na kila siku nikiwaza ninayekufikiria ni wewe? Hivi kuna kitu gani ambacho unanificha eh? Kwani ukiniambia ukweli unachokijua kuhusu mume wangu utapungukiwa na nini eh?
Samahani dada, wewe unakaa na mume wako? Kwa nini hili jambo usiende ukakae naye ukazungumza naye? Tena hilo ndo jambo ambalo limekuleta hapa. Naomba uondoke nyumbani kwangu na usikanyage tena nyumbani kwangu.
Sasa sikiliza wewe dada, ninaondoka, lakini nikija kujua kuna kitu ambacho unanificha ambacho nakizungumza wewe na mume wangu, tutaonana vibaya.
Kaburi la mwanangu nalitumia moyoni, kaburi la mwanangu lanitesa moyoni. Kaburi.
Nilichokuitia hapa, kuna jambo linanipa wasiwasi. Mke wako kaja hadi nyumbani kwangu, ananiuliza kuna nini kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nimeamua kukuita hapa ili nikwambie uweke tahadhari na mke wako, maana usipoweka tahadhari, nahisi haya mambo yanaweza yakatuingiza pabaya.
Hivi labda nikuulize tu swali, aliyesababisha haya yote si ni nyie? Na nyie si ndio mlioniambia kwamba nikifanya nililolifanya kila kitu kwenye maisha yangu yanaenda kubadilika na kila kitu kwenye mpangilio wa maisha yangu kinaenda kuwa sawa? Na je, mpaka sasa mbona haijawa vile ambavyo nimekusudia? Na unajua kabisa nimeshapoteza kitu kikubwa kwenye maisha yangu kwa kutegemea kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Sasa nahisi kuna kitu ulikikosea. Mimi siwezi kukusaidia. Naomba sasa umfate mkuu wangu.
Moyo uliumbiwa tamaa, nafsi kashindwa kukataa. Majuto ni mjukuu, na leo najuta. Tamaa ya pesa imenipofusha. Nimkosa mtoto nikikimbiza anasa.
Sema mganga huyo,